Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo ametupa tena siku hii ya leo ya kuendelea kutafakari juu ya nguvu ya damu. Tunaendelea kutafakari juu ya nguvu ya damu, lakini pia unaweza ukaendelea kutoa sadaka yako kama siku zote nilivyokuwa nahimiza ya kusambaza ujumbe huu kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, magrupu ya Instagram, Facebook, kwa ajili ya kuendelea kuwafundisha watu juu ya nguvu ya damu. Na katika kipindi kilichopita, katika masomo yaliyopita tulijifunza kwa habari ya nguvu ya damu, lakini tuliangalia pia damu ya tohara ya mwanaume, lakini pia damu ya bikira ya mwanamke. Lakini leo nataka nikufundishe au nimeipa kichwa cha somo leo ni kazi 12, kazi 12 za damu ya Yesu Kristo, kazi 12 za damu ya Yesu Kristo. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja kwenye hizi kazi 12 za damu ya Yesu Kristo, tujikumbushe kidogo pale nyuma tulikotoka kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari ule wa 10 na wa 11, anasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Ehe, mstari wa 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo utakuja kugundua kitu kinachofanya upatanisho, kitu kinachofanya upatanisho wa nafsi ni damu. Kwa hiyo hapa, kwa nini wanapewa damu na wanapewa katazo la kula damu? Kwa sababu walipewa damu kwa ajili ya upatanisho wa nafsi zao. Usisahau mwanadamu alikuwa amegombana na Mungu, na alipokuwa amegombana na Mungu, kinachokuja kutafuta namna ya kufanya upatanisho wa zile nafsi ni damu. Kwa hiyo wanapewa damu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona ukisoma kwenye vitabu hivi vya sheria, utaona walikuwa wamepewa damu kwa ajili ya utakaso wa dhambi, walikuwa wamepewa damu kwa ajili ya vitu mbalimbali. Lakini kwenye kitabu kile cha Mathayo, kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 26 utaona Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi wa ondoleo la nini? Wa ondoleo la dhambi, wa ondoleo la dhambi. Kitabu kile cha Waebrania, kitabu kile cha Waebrania, kitabu kile cha Waebrania sura ile ya kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 24. Angalia kitu Biblia inasema pale. Biblia inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hiyo utakuja kugundua Yesu anaiachilia damu yake. Kwa nini anaiachilia damu yake? Kwa sababu damu yake ni damu ya agano jipya. Usisahau walipewa damu za mifugo kwa sababu zilikuwa ni damu za kiagano kwa ajili ya utakaso wa dhambi, kwa ajili ya upatanisho na kazi mbalimbali. Lakini inakuja damu ya agano jipya, maana yake inaondoa lile agano, inaondoa lile agano la zamani ambalo ni damu za mifugo, alafu anaisimamisha damu yake, na hii damu yake sasa ina kazi zake, ina kazi zake. Kazi hii tunaona ni kwa ajili ya inawanenea wanadamu, inawanenea wanadamu mazuri. Sasa niingie moja kwa moja, niingie moja kwa moja kwenye hizi kazi 12 za damu ya Yesu Kristo. Kabla ya kuzungumzia damu, nataka ujue kuna mamlaka nne za Mungu kwa Mkristo. Yaani Mkristo yeyote ana mamlaka, ziko zimeachiliwa mamlaka nne kwa Mkristo yeyote, ambazo mamlaka hizo humfanya Mkristo kuwa mshindi daima. Yaani hizo mamlaka zinamfanya Mkristo yeyote kuwa mshindi daima katikati ya changamoto na vita yoyote anayokuwa anaipitia. Mamlaka hizo ni moja, jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya kwanza ambayo Mkristo amepewa ni jina la Yesu Kristo. Lakini mamlaka ya pili ni nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Mamlaka ya tatu ni damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Na mamlaka ya nne ni neno la Mungu, ni neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoitwa Mkristo lazima kuna vitu uwe navyo. Sasa na leo nazungumzia damu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo katika kipengele kiitwacho kazi za damu ya Yesu Kristo, kazi za damu ya Yesu Kristo. Kwanza kabisa ni muhimu kila mtu kujua kwamba damu ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya watu wote duniani, si kwa ajili ya watu maalum. Ni kwa ajili ya watu wote duniani. Cha kufanya tu ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani, ili uweze ukaitumia hii damu ya Yesu Kristo, cha kufanya cha kwanza ni lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Manake usipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauwezi ukatumia, hauwezi ukaitumia au hauna authority, mamlaka ya kuitumia damu ya Yesu kufanyia jambo lolote katika maisha ya kwako. Kwa hiyo waranti ambayo tunapewa ni sisi kumkubali na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 5 mstari ule wa 9, maandiko yanasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe nani? Yesu, kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo utakuja kugundua damu ya Yesu, damu ya Yesu ni kwa ajili ya kila mtu, si kwa ajili ya watu fulani. Angalia anachokisema. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe nani? Yesu, kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo utakuja kugundua hii damu ya Yesu ni kwa kila kabila, ni kwa kila taifa, ni kwa kila jamaa, na si kwa ajili ya watu fulani. Damu ya Yesu Kristo ina kazi kubwa mno katika ulimwengu wa roho, na ninachokitamani watu wakifahamu ni kwamba sisi mapigano yetu, sisi vita vyetu si katika maisha haya au katika ulimwengu huu wa mwili. Mapambano yetu sisi ni katika ulimwengu wa roho, na utakuja kugundua damu ya Yesu ina kazi kubwa mno katika ulimwengu wa roho, na matokeo ni makubwa sana katika ulimwengu wa mwili kwa wateule wa Mungu. Inafanya kazi spiritual, alafu inakuja kuonekana physical. Yani inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, alafu inakuja kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Matokeo. Si kama kuna mtu ananielewa. Yani inafanya kazi unapoitumia hii damu ni katika ulimwengu wa roho, lakini matokeo ni makubwa katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa mwili. We angalia, unapoitumia damu ya Yesu, mfano, kuna wakati mwingine inawezekana kuna nguvu ya kisiri. Nikisema nguvu ya kisiri, manake nguvu za waganga wa kienyeji zinapokutesa, alafu unapokuwa umemchagua Bwana kuwa Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapoitumia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa kiroho ina madhara, lakini wewe utakuja kuona matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Utaona matokeo kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 19 na wa 20. Kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 19 na wa 20 nasema, kwa kuwa katika yeye, nani? Yesu, ilimpendeza Utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote, kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Angalia hiki kitu, narudia tena. Kwa kuwa katika yeye, nani? Yesu, ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Angalia, Yesu anaitafuta amani kwa wanadamu kwa damu yake. Manake ili tuwe na amani duniani lazima tutumie kitu kinachoitwa damu ya mwanakondoo. Manake inaachiliwa damu ya Yesu, na inapoachiliwa, lengo la damu ni kuvipatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuvipatanisha, maana anasema kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu. Manake ulimwengu haukuwa na kitu kinachoitwa amani baada ya mwanadamu kufanya kitu kinachoitwa dhambi. Anapofanya dhambi, manake dhambi inatowesha amani ulimwenguni, lakini Yesu anavipatanisha tena, manake anavirudisha tena kwa Baba kwa njia ya damu yake, kwa njia ya damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya damu yake anavipatanisha tena. Sasa angalia, lengo la somo hili ni wewe uwe unaomba katika jina la Yesu Kristo, huku ukitumia damu ya Yesu Kristo, ili uwe huru na uwe mshindi dhidi ya nguvu za giza. Kwa hiyo tunapotumia jina la Yesu tunatakiwa kuachilia damu ya Yesu. Manake tunapoiachilia damu ya Yesu, lengo ni ili kuwa mshindi. Kwa nini? Kwa sababu alishatupatanisha na alishavipatanisha, si vya duniani tu, si katika ulimwengu huu tu, lakini pia hata mbinguni amevipatanisha. Kwa hiyo unapoomba kwa jina la Yesu na kuiachilia damu ya Yesu, uwe na uhakika utakuwa mshindi. Lakini pia lengo lingine ni ili ujue kazi ya damu ya Yesu Kristo, maana hata ujasiri tu wa kupaingia patakatifu, huo ujasiri utakuwa nao ukiwa tu na damu ya Yesu Kristo. Manake hauwezi ukapaingia patakatifu kama hauna kitu kinachoitwa ujasiri. Angalia kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kinachotupa ujasiri wa kupaingia patakatifu sio kingine, ni damu ambayo ile damu imetupatanisha. Anasema akavipatanisha kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wastahili wewe nani? Yesu, ukitoa hicho kitabu na kuzifunga muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo tunaona lengo ni ili ujue kazi za damu, ya kwamba sisi tumeshanunuliwa kwa damu. Sisi tumeshanunuliwa kwa damu na tukapatanishwa kwa damu. Na tumeona kule kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ile ya 17, tunaona pale anasema kwani kinachopatanisha nafsi ni damu. Kwa hiyo Yesu amezipatanisha nafsi zetu na damu yake, kwa damu yake. Angalia, kuna kazi nyingi za damu ya Yesu Kristo kwa Mkristo aliye na Yesu Kristo na anajua kuomba maombi akitumia damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna kazi nyingi. Hivyo ukiona watu wanajitenga mbali na damu ya Yesu Kristo, ujue upo mahali ambapo sio sahihi. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 20, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo utaona Mungu anamleta tena Mungu wa amani anamleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo ambaye ni nani? Ni Yesu, kwa damu ya agano la milele. Anasimamisha damu yake, inakuwa ni damu ya agano la milele. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo sio vitu vya duniani, maana kuna watu huwa wanaifanya au wanaifananisha damu ya Yesu na vitu vya duniani. Hiyo damu haifananishwi na vitu vya duniani. Kwa nini? Ile damu ni damu ya kipekee sana, na damu ya Yesu inajitosheleza yenyewe, haihitaji vitu vingine kwa ajili ya kuisaidia. Hivyo mtu asikudanganye, lakini damu ya Yesu Kristo ipo tayari kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Damu ya Yesu Kristo ni ya muhimu sana, maana hata mbinguni watakatifu walioko huko ni wale tu waliosafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Watakatifu walioko mbinguni ni wale tu waliosafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 7 mstari wa 14, nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo na sisi leo tunapaswa kutakaswa kwa damu, tunapaswa kuitumia damu ya Yesu ili tusafishe, tunapaswa kuitumia damu ya Yesu ili tutakase. Tunapaswa, angalia, walioingia ni wale waliozifua nguo zao, waliozifua nguo zao kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya kazi za damu ya Yesu Kristo. Moja, damu ya Yesu Kristo hutengeneza agano jipya kati ya Mungu na mwanadamu aliyemwamini Kristo. Maanake unapomwamini Kristo unatengeneza kitu kinachoitwa agano jipya. Anatengeneza agano jipya. Kwenye kitabu kile cha Marko ukisoma sura ile ya 14 mstari wa 24, maandiko yanasema, akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Agano maana yake nini? Ni patana au kupatana. Hivyo tunapatana na Mungu muumbaji wetu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hata kama kuna mahali palikuwa pana shida, ili kupatengeneza hapo mahali kupatana na Mungu ni lazima umkubali Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali Kristo. Kuna maagano ya kabla ya Yesu Kristo kuja duniani, lakini ni Mungu mwenyewe ndiye aliyezungumzia agano jipya ambalo atalileta, na alianza kulizungumzia ili agano tangu kwenye kitabu kile cha Yeremia. Ukisoma sura ile ya 31 mstari wa 31 mpaka 33, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono, ila ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo ni kwamba kwa sasa sisi tuko katika agano jipya katika damu ya Yesu, na hili agano jipya linaenda hadi kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili. Hili agano jipya linaenda hadi kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya ngapi? Mara ya pili. Jambo la pili, damu ya Yesu Kristo hufuta dhambi zote za mtu anayetubu kwa Mungu katika Kristo. Unapoitumia damu ya Yesu inafuta dhambi zote za mtu anayetubu kwa Mungu.
katika Kristo Yesu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yaani damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kulipa madeni yote ya dhambi ya watu wote duniani wanaoamua kuokoka. Damu ya Yesu ina uwezo wa kulipa hata kama kuna watu walifanya maagano kwa njia ya damu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kulipa, na ina uwezo wa kulipa kwa wale wote ambao watakuwa wameokoka na wakakubali na wakampokea Kristo. Yesu anawalipia kwa damu yake. Manake kuna wengine wanadaiwa kwa njia ya maagano yaliyofanyika kwa damu za mbuzi, damu za ng'ombe zilizomwagwa aidha na baba zao, mama zao na kadhalika. Lakini kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 5 anasema tena, zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Manake damu ya Yesu ina uwezo wa kutusafisha dhambi zetu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kulipa kila aina ya madai ambayo wanatudai katika ulimwengu wa kiroho. Na hivi vitu ni vitu vya kiroho, na hivi vitu vya kiroho. Sasa kuna watu wanachukulia damu ya Yesu kama damu ya kawaida. Nataka nikwambie mpendwa mtu wa Mungu, damu ya Yesu sio damu ya kawaida. Damu ya Yesu. Nimekuambia jambo la pili, nimezungumza na wewe jambo la pili hapa, ya kwamba damu ya Yesu unapoitumia ina uwezo wa kusafisha, ina uwezo wa kusafisha hiyo damu na kufuta dhambi zote za mtu anayetubu kwa Mungu katika Kristo Yesu. Hiyo damu inasafisha. Na tumeona hapa mwisho hapa kwenye Ufunuo 5, Ufunuo 1:5 si anasema yeye atupendaye na kutusafisha dhambi zetu katika damu yake. Manake damu ya Yesu inatusafisha na kutuondolea dhambi zetu. Niombe niishie hapo kwenye jambo hilo la pili, alafu kipindi kinachokuja tutaendelea jambo la tatu. Nimesema yako mambo 12. Taendelea jambo la tatu na kuendelea na kuendelea. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Endelea kushare ujumbe huu, lakini endelea kutufuatilia katika mafundisho haya, ili Mungu aendelee kukutoa sehemu ulipo na kukupeleka eneo lingine. Amen.